Karibu tena wapenzi watazamaji, ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Ninaomba niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu, kwa sababu hilo ni jukumu langu kuweza kukupakulia yale ambayo yametendeka. And that's why uliweza kuchagua kituo hichi ili niweze kukupakulia yale ambayo yametendeka. Tafadhali kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, na kama uliweza kupiga kitambo, karibu, asante. Na kama umepiga sasa hivi, karibu, asante. Share content hizi, tusonge mbele. Kipindi ambapo maandamano ya Gen Z yanapokaribia siku ya Alhamisi, maafisa wa polisi wameanza kutoa vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z wasije wakaandamana. Have seen Nairobi wameanza abduction. Unakujiwa kwa nyumba, unakamatwa, unachukuliwa na magari ya Subaru. Vile vile nimeweza kuona Acting IG, Acting Inspector General of Police, ameweza kuwahakikishia Wakenya kwamba polisi wako hange, polisi wako tayari kudeal na wananchi kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Wako tayari kukabiliana na wananchi kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Wakenya wameweza kujiuliza hivi, kwani kazi ya polisi waliweza kuajiriwa kuwatwanga wananchi? Ukiweza kuangalia vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao wataandamana siku ya Alhamisi, sio eti kwamba wanataka kuharibu nchi, wanataka kutetea nchi. Maafisa wa polisi ambao wanatishia wananchi eti kwamba watakutana na wao, watapambana na wao siku ya Alhamisi, niliwaona juzi wakilia kwamba William Ruto hajaweza kuwaongeza mishahara, hajaweza kuwajengea nyumba. Kipindi ambapo wananchi wanataka corruption iweze kuisha, mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, cheap education, school fees zipunguzwe, kwani watakuwa wamekosea wapi? Kwani wananchi watakuwa wamekosea wapi? Katiba inasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kuandamana, wananchi wako na uhuru wa kupicket. But have seen a certain video, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kunishtua. Afisa wa polisi proudly na maringo anawaambia Gen Z, come, kuja tupambane na nyinyi siku ya Alhamisi tarehe 8. Huyu polisi hajui kwamba Gen Z kipindi ambapo ataenda kuandamana, ataandamania mpaka mtoto wake maybe mwenye hajaweza kuzaliwa akuje kuishi Kenya ambayo ni bora. Mbona maafisa wa polisi mna act vibaya hivi? Angalia hii video tusonge mbele.
Yo, niaje majenzi? Ati tarehe 8 mwezi wa 8 before saa 8. Eh? Kujeni. Tunaongoja. Leteni ujinga mnaleta. Kujeni. We are ready for you. We are very ready for you. Kujeni. Kujeni.
Wapenzi watazamaji, nina imani kwamba umeweza kuangalia jinsi ambavyo huyo afisa wa polisi anaongea kimaringo eti kwamba kuja, kuja tupambane na nyinyi. Anyway, kesho kesho utapata maafisa wa polisi kama hawa ni wale ambao watajipiga tear gas, ni wale ambao wataanza kulalama eti kwamba hawajaweza kuongezwa mishahara, ili hali katiba inasema kwamba mwananchi aandamane na afisa wa polisi aweze kuprovide security. So baada ya wananchi kuweza kupata taarifa kutoka kwa Acting Inspector General wa polisi kusema kwamba maafisa wa polisi wako ange kukabiliana na maandamano ya vijana wa Gen Z, na baada ya wananchi kuweza kuona kanda kama hii ya huyu afisa wa polisi akitishia vijana wa Gen Z, Now, the Gen Zs through Twitter wameweza kuandika barua ya majonzi, barua ya kilio, barua ya huzuni, barua ya kuhuzunika kuelekea kwa maafisa wa kijeshi, wakiwa na imani kwamba sasa imani yao kubwa wameweza kuiacha mikononi mwa wanajeshi wa Kenya. Vijana hawa katika barua hii ambayo nimeweza kuipitia, wanawaambia maafisa wa kijeshi kwamba nyinyi ndio wakubwa wa hili taifa, tafadhali siku ya Alhamisi tarehe 8 tutakuwa tunaandamania taifa hili liweze kupata uongozi bora, because pesa zinaibwa, because tunawekewa taxes kubwa, because serikali hii imekuwa ikitudanganya. Maafisa wa polisi wameanza kututishia. Tafadhali maafisa wa kijeshi, tafadhali mkuu wa majeshi Kahariri, protect us on Thursday. Jinsi ambavyo unaona hapo, barua kutoka kwa Gen Z. Unajua siku hizi Gen Z they communicate through Twitter, so ambao sasa hivi inaitwa X, wanatuma barua through X because they don't have leaders. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo barua ikaweza kusomeka hivi. Tafadhali naomba niweze kukusomea and then tuweze kujadili. Tuesday, August 6th, 2024, Mr. Charles Muriu Kahariri, CBS, Chief of Defense Forces, Ulinzi House, Lenana Road, PO Box, blah blah blah, Dear CDF. So hii barua iliweza kutumwa kuelekea kwa mkuu wa majeshi ambaye ni Charles Kahariri, wananchi wakimuomba kwamba tafadhali Kahariri, tuchunge kutoka kwa maafisa wa polisi ambao sijui wanafuta bangi, vichwa yao imeharibika siku ya Alhamisi because wametishia kutuua. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema hivi, ref protection from police brutality during the 88 March. Dear sir, we write to you with a lot of pain. Reg Kenya police officers have been abducting, torturing, brutalizing and callously and armlessly killing us while we have tried to remain peaceful as we can during our protest. So far, Mr. Sixth brave young Kenyans have been killed while there are hundreds missing. So wanamwambia please Mr. Kahariri, tunakuandikia barua hii tukiwa na uchungu mwingi ndani ya roho zetu, because maafisa wa polisi wameanza kuonyesha unyama wao. Maafisa wa polisi wameanza kututishia. Angalia kipindi cha maandamano yetu ya amani, walianza kuwateka nyara wenzetu, walianza kuwatesa wenzetu, wengine wameuawa, mpaka wengine sasa hivi as we speak hawajulikani mahala ambapo walipo. Wakaendelea kusema hivi, as you are aware, we will be peacefully and unarmed. Mark this, as you are aware, we will be peacefully and unarmed protesting within Nairobi CBD and other parts of the country on 8th, 8th, 2024. The reasons for our peaceful demonstrations is to end, number 1, corruption, number 2, unemployment, number 3, especially to youths, number 4, incompetency, among other issues. Demonstrations is a constitutional right enshrined in Article 37 of 2010 Constitution. So akaweza kumwambia kwamba siku ya Alhamisi tutakuwa tunaandamana maandamano yetu ya amani, hatutakuwa na silaha yoyote Nairobi pamoja na miji yake ya Nairobi. Wakamweleza kwamba sababu kuu ya sisi kuweza kukuandikia barua hii na ya kuweza kuandamana siku ya Alhamisi ni kwa sababu ufisadi, corruption umeweza kukithiri kwa hii serikali. Ni kwa sababu ya unemployment, kazi hamuna.
Kazi hamuna. Number 4, incompetency. Serikali haijui kile ambacho wanakifanya. Wakaweza kumwambia Charles Kahariri, ukiweza kuangalia kwa katiba Article 37 ya Constitution inasema kwamba Wakenya mnaweza mkaandamana mlalamike. Wakaendelea paragraph ya mwisho kwamba we therefore humbly request you to protect us from killings and abductions by police officers. Police have been using live bullets and tear gas on peaceful protesters in contempt of court order that prohibited them to use such methods while dealing with us. We thank you for your friendly and cordial interaction with us during our previous protest and commend you to maintain that level of professionalism. So wakaweza kumwambia Mister, sababu kuu ambayo tunakuandikia barua hii ni tunakuomba uweze kutulinda kutoka kwa maafisa wa polisi ambao wanatuua sisi Gen Z, maafisa wa polisi ambao wanatuteka nyara sisi vijana wa Gen Z. Mr. Kahariri wakaendelea kusema kwamba ukiweza kuangalia serikali hii itaki kufuata rules kutoka mahakamani, haitaki kufuata sheria kutoka mahakamani. Mahakama iliweza kuzuia maafisa wa polisi wasitumie risasi, wasitumie risasi ya plastiki, wasitumie vitoza machozi, wasitumie rungu, wasitumie water cannons, but wanafanya hayo kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo wakaweza kumwambia Mr. Kahariri kwamba katika maandamano ambayo yaliweza kupita, tuliweza kuona jinsi ambavyo iliweza kutulinda kipindi ambapo mliweza kujiunga na sisi kwenye maandamano. Kwa hivyo tunakurudishia ni asante kwa hayo, lakini sasa tarehe 8 tunakuomba uweze kujiunga nasi ili muweze kutulinda. Mimi sina ya kuongeza na mimi sina ya kutoa. Je, how do you rate that letter from Gen Zs to Charles Kahariri, the Chief of Defense Forces? What is your take, ladies and gentlemen? And what is your take baada ya maafisa wa polisi kuanza kutoa vitisho? Iti kuja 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 tupatane na nyinyi. What is your take? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. God bless you. Please continue giving us your support. Continue supporting us, please.